Kumbuka yale walosema na kujua kwamba kesho tuwezi tukafika. Moyoni kumelikuweka Odesi wangu mpenzi we.
Bana, siku ya leo ni siku nyingine, siku ambayo ni siku special kabisa kwa ajili ya maharusi wetu. Kipindi huwa ni harusi na ndoa zetu. Kwa hiyo siku ya leo itakuwa ni siku nzuri kabisa, siku ambayo Andrew Mpilipili ameweza kufunga ndoa takatifu katika kanisa la Anglican na Odes. Na siku hii bana imekuwa ni siku nzuri sana. Gari unaiona nyuma yangu ndio gari ya maharusi ambayo inatembea taratibu. Na tunataka tuzungumze baadhi ya vitu na huyu Andrew Mpilipili. Kwa wale ambao mna kumbukumbu mliopita Wajina TV katika kipindi cha ndoa na harusi zetu, tuliwahi kuzungumza na Andrew kabla hata hawajafunga ndoa. Na nafikiri ilikuwa ni mwanzo kabisa ambapo tulikuwa tunaendelea na harakati za kuhakikisha kwamba jambo lao linaonekana mubashara kabisa YouTube. Niko na Pianka Dawa. Tunawashukuru Bami Dubai Hotel kwa kuhakikisha kwamba sisi tuna taradadi. Ni hoteli nzuri inayopatikana ndani Kasulu mkoani Kigoma. Hoteli hii ni hoteli number 1 ambayo ni aina ya hoteli ambayo unaweza ukapata mapumziko, uka enjoy club kwa vingilio vya bei nafuu kabisa. Lakini pia ni hoteli ya mfano, ni hoteli ya nyota tatu, hoteli ambayo inatazamiwa kuwa hoteli bora kwa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo unaweza ukafika kwa ajili ya kuweza kupumzika na kuenjoy. Lakini pia tuna shule ya Wisdom Junior School, shule nzuri ya watoto inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Shule hii inapatikana barabara ya Mto Chai, ukiwa unaenda Kabanga Mto Chai pale jirani na uwanja wa ndege mkono wa kushoto utaiona shule hiyo ya Wisdom. Ni shule ya watoto, shule nzuri sana. Bila kusahau Kabubulu. Kabubulu wao, Kabubulu Limited wao ni wauzaji wa vifaa vya umeme, electricity. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya umeme wanaweza kufika kwa Kabubulu. Hiyo namba ya simu inayopita chini ndio namba ya Kabubulu, wanauza vifaa, watakushauri namna gani nyumba yako iwe. Nataka tuzungumze na maharusi wa siku ya leo. Yeah. Mambo vipi?
Yes, poa.
Yeah. Today has been a good day. Kwanza hongera sana.
Asante sana, everything is going good.
Yes. Umedamsh sana na umependeza. Nikikuangalia chini mpaka juu. Ni kiatu gani hicho bana kwa wale ambao hawajafunga ndoa waanze kujifunza?
Yes, always siku zote waga napenda sana kupendeza na ni mtu nimekuwa nikipenda sana kupendeza. Ni fashion designer, napenda vitu kama hivyo. Wewe mwenyewe unaweza kaangalia juu hadi chini, utajua mwenyewe nimevalia gharama gani.
Okay. Ni mengi sana tulizungumza katika kipindi cha harusi na ndoa zetu.
Yes.
Nakumbuka. Lakini pia watazamaji wa Wajina TV wanatamani kuijua siku ya leo una kitu gani cha kuzungumza sasa? Odes, wakumbushe kwanza mlikutana wapi kwa kifupi tu, alafu tuambie una kitu gani cha kuzungumza siku ya leo.
Yes, nishasema hapo mwanzo kwenye interview zako nilisema kwamba Odesi nilikutana naye kanisani kwa yani, na katika mahusiano yetu tulichukua almost tunaweza kusema miaka 3 na mwaka mzima nilikuwa nikimfuatilia tu zaidi, hiyo ni kupewa namba tu, lakini alikuwa akisumbua. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo tumeweza kufikia malengo yetu, tumefunga ndoa na sasa leo jioni tuna celebrate katika ukumbi wa Lightness Gwanone Hall. Yes.
Wenye mamlaka ya kufungisha ndoa ni wachungaji, lakini pia madasi ambao wamekuwa wakifungisha. Kwa neema ya Mungu, ndoa yenu mmefungia katika kanisa la Anglikana. Unaliahidi nini kanisa la Anglikana wewe kama mwimbaji pia na mtumishi wa Mungu unayepatikana pale kanisani?
Kusema kweli namshukuru Mungu kwanza. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ndoa yangu imekuwa ya kitofauti zaidi na imekuwa ya kipekee zaidi. Kwa sababu ndoa yangu imefungwa na bishop. Unajua ndoa kufungwa na bishop sio kitu cha kawaida sana. Yes, namshukuru Mungu katika hilo na naweza nikasema kwamba naahidi nitampenda mwenzangu na nitamtunza siku zote. Ya, nitakuwa mfano mzuri hata kwa vijana wengine wajifunze kutoka kwangu. Yes.
That's good, that's fantastic. Bibi harusi, karibu tuweze kuzungumza. Anayekuja ni bibi harusi ambaye ni Odes. Odes ni mke wa Mr. Andrew Mpilipili. Siku ya leo tunaita hii ni Mr. and Mrs. Andrew Mpilipili. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea yale yaliyo mazuri. Tunawashukuru Oman ambao mmekuwa mkisupport, lakini pia tunamshukuru Alex Kanga kutoka Michigan huko Marekani kwa kuendelea kuwazawadia maharusi wetu zawadi kemkem. Karibu sana bibi harusi.
Wa leo. Andrew, unaweza ukasalia kukaa karibu na mke wako wa leo. Hello, habari boss?
Salama.
Okay, wakumbushe watazamaji wa Jina TV, wewe unaitwa nani?
Naitwa Odes Shempolenkile.
Okay. Kupendeza ni kawaida yako, lakini leo umependeza tofauti na siku zote, na nguo uliyoivaa leo hauwezi kuivaa sehemu yoyote. Ni siku ya leo na imekuwa ni ndoto za kila mtu kuhakikisha kwamba anaifikia siku ya leo. Tililika maneno ya ahadi kwa ajili ya mume wako sasa.
Mimi kipekee nampa hadi mume wangu, nitampenda sana, nitamheshimu sana, nitamsikiza kwa kila kitu. Ya, ni hayo.
Okay. Hii couple inaweza kawa ni moja kati ya couple ambazo ni mfano wa kuigwa. The way you look, the way anaonekana Mr., mmefanana kwa vitu vingi. Hamjapishana hata kwa kimo. Naona jua wewe utakuwa umevaa kiatu kirefu kidogo, lakini navyowafahamu mimi mmependeza sana na mmetaradadi. Wajifunze nini hawa wadogo zetu ambao wanatarajia kufika hapa alipofika Odes?
Ya kujifunza, wawe wavumilivu kwenye mahusiano yao. Pia wasichoke kumuomba Mungu, atawasikiliza siku moja.
Okay.
Yeah.
Jamani, maneno ya bibi harusi sio mengi na ameweza kuzungumza vile ambavyo inatakiwa kuwa. Sisi tumefurahi sana kuzungumza na ninyi. Time yenu imekuwa nzuri sana na tunawapongeza. Tunawatakia kila laheri na muwe na siku njema sana siku ya leo, usiku wa leo wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Tuwe na siku njema, mnaweza mkasubiri taratibu za MC. Okay, poa.
Kumbuka yale walosema na kujua kwamba kesho tuwezi tukafika. Moyoni kumelikuweka Odesi wangu mpenzi we, moyoni kumelikuweka Odesi wangu mpenzi we. Ae, mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi tuwashangae mama. Ae, mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae mama. Odesi wangu mama, nakupenda sana. Odesi wangu mama, nakupenda sana. Mama wa watoto wangu. Hey, when the queen life my one and only. Hey, hakuna kama wewe mama, ndo maana nakupenda sana. Kumbuka yale walosema na kusema kwamba kesho mwisho utafika. Moyoni kumelikuweka na kujua kwamba siku mwisho utafika. Ae, mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae mama. Ae, mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae mama. Wazazi wametulea mpaka leo tumekuwa. Wazazi wametulea mpaka leo tumekuwa. Maneno mengi wamesema, wametupa nasa. Wazazi wetu wametutakia baraka, amani na upendo, nasi tunawaahidi tutaishi maisha ya kupendana siku zote. Nasi tunawaahidi tutaishi maisha ya kupendana mpaka kufa. Ae, Mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae mama. Ae, mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae.
Nashindwa hata kudanganya
Jamani sasa
faraja ulivyoitimiza.
wow. We tupendane
Mpaka siku ya mwisho.
Oh, watu washangae. Hold on, hold on.
Jamani, hawa ndio maharusi wa siku ya leo. Wa mbele kabisa anaitwa Andrew Mpilipili, lakini huyu wa nyuma ni Odes. Lakini leo hawana majina mawili tena, ni jina moja tu. Hawa watu wameshakuwa kitu kimoja. Angalia namna ambavyo wanaingia kwenye gari. Hivyo ndivyo mfano bora wa ndoa unavyokuwa. Hivyo ndivyo ambavyo wale ambao hawajafunga ndoa wanatakiwa kujifunza mambo mengi. Ndoa ni kitu kitakatifu na ndoa ndio kitu pekee ambacho watu wengi wanapenda. Niko na Bianca Dawa nyuma ya kamera. Shout out ziende kwa Wisdom Junior School, shule nzuri inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambao hakika wameweza kufanya mambo mengi mpaka kufikia Wajina TV kufikia hapa. Lakini pia tunashukuru Bwami Dubai Hotel kwa kuhakikisha kipindi cha Wajina TV kinakuwa mubashara kabisa na kinakuwa imetaradadi kila siku na everyday. Kirima Digital Printing ndio kampuni pekee ambayo ina print mabango, bila kusahau BH Smart ambao ni wataalamu wa kuvalisha nakili wale wenye shida ya kujenga nyumba na kuweka wiring nzuri, wako watu wanaitwa Kabuburu Company Limited. Hao wanapatikana na Kasulu mkoani Kigoma. Wewe jenga nyumba yako, ushauri utaupata kwao, watakufungia wiring nzuri sana. Mimi naitwa Wajina Pianga Dawa, huwa yuko nyuma ya kamera every day. Tuko na Mpilipili Day.